Sio jambo la kawaida na sio jambo la matakwa ya mtu, bali ni neema ya Bwana. Na kabla sijaendelea na somo letu, kuna mambo machache nataka nizungumze kwa ajili ya watazamaji na kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mbali wanatutazama kwa njia ya mitandao mbalimbali kwenye Facebook, YouTube na Instagram pia. Lakini nianze na jambo la kwanza. Ibada zetu ni siku ya Jumatatu kuanzia saa 9 hadi saa 12 na Jumatano na Ijumaa. Jumatatu na Jumatano kuanzia huo muda saa 9 hadi saa 10 ni muda wa maombi, lakini pia kuanzia saa 10 baada ya kamili inaanza hadi saa 12. Na Ijumaa ni siku ya maombi kuanzia saa 9 hadi saa 11. Kuanzia saa 11 hapo tunaanza na ratiba nyingine ya mafundisho kwa muda wa saa 1. Baada ya hapo tunafunga ibada zetu za maombi. Ni siku kwa ajili ya kuombea huduma, siku ya Ijumaa. Siku ya Jumatatu na Jumatano ni mafundisho na maombi na maombezi, muda kuanzia saa 10 hadi saa 12. Lakini pia namba za simu za mawasiliano kwa ajili ya huduma 0755 22 25 19. Hii ni namba ya Voda. Namba ya Tigo ni 0653 200 967, 0653 20 09 67. Lakini pia na kuna tuna namba ya NMB pia. Hizi namba za mawasiliano unaweza taka kutoa sadaka ulioko mbali, unaweza kutoa kutumia namba hizi Tigo Pesa na hiyo namba ya Voda, zote zinatumika jina Baraka Sanga. Lakini pia tuna namba NMB ambayo mtu akitaka kuchangia huduma kutoka sadaka ni 61 31 00 15 83 1. Zote ni jina moja, Baraka Sanga. Wewe unayetaka kuungana pamoja na sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado sijasikia haleluya. Namshukuru Mungu. Dakika hii chukua daftari lako na kalamu yako, twende tukajifunze somo la leo. Kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema uhusiano wa miguu yako na maisha yako. Uhusiano wa miguu na maisha yako. Uhusiano wa miguu na maisha yako. Hii ni somo ambalo Mungu ameachilia. Tulianza na somo ambalo tulianza la kwanza na tumetembea nalo, lakini Mungu akatupa somo lingine. Tumetembea kwenye somo la imani, namna Mungu anaweza kujifunua kwenye swala la imani, lakini leo tunasogea kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye tumefika kwenye miguu. Na unaweza ukasema kwa nini miguu? Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameachilia juu yangu kuhusu masuala ya miguu, na amenipa nafasi alivyojifunua kwangu niweze kusema na wewe. Na ukumbuka ya masomo ni kwa ajili ya uponyaji, ya kukusaidia kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tuko pamoja? Kwa sio masomo ambayo yapo kwa ajili ya kujifurahisha, no, yapo kwa ajili ya kukusaidia wewe na maisha yako. Lakini sio wewe peke yako, na ndugu zako pia, na watu walio karibu yako. Unapotumia masomo kwa ajili ya watu wengine, anaweza kuwasaidia pia, sio kwa ajili yetu tu. Haleluya. Na ndio maana Mungu ametupa nafasi kutuma vipindi sehemu mbalimbali kwamba tusishiriki wenyewe baraka za Mungu na watu wengine washiriki. Haleluya. Haleluya. Kwa najua kila mmoja aliyepo mahali anaohusiana na sisi kuna kitu ambacho wanapokea, na kuna watu wanaendelea kupokea shuhuda, watu wanaendelea kuguswa na haya masomo. Na kitabu ambacho naanza nacho siku ya leo ni ile Zaburi ya 25, ule mstari wa 15 na wa 19. Kumbuka kichwa cha somo, uhusiano wa miguu yako na maisha yako. Uhusiano wa miguu yako na maisha yako. Uhusiano wa miguu yako na maisha yako. Kile kitabu cha Zaburi ya 25, Zaburi ya 25, ule mstari wa 15 na ule mstari Na ule mstari wa 19, Biblia inasema, macho yangu humwelekea Bwana daima, naye ataitoa miguu yangu katika wavu. Macho yangu yanamwelekea Bwana. Kwa nini? Anasema anataka Bwana amtoe miguu yake iliyo katika wavu. Angalia pale chini mstari wa 16, asema uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa katika shida za moyo wangu. Unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki yangu. Utazame teso langu na taabu yangu, unisamee dhambi zangu zote. Mstari wa 19 wa mwisho, uwatazame adui zangu, maana ni wengi, wananichukia kwa machukio ya ukali. Sikiliza mstari wa 15, Daudi huyu mwandishi anasema anataka kuweka juhudi za kumtazama Bwana. Kumtazama Bwana maanake anajenga shauku ndani yake, anageuza mtazamo wake, anageuza juhudi zake na nia yake kumwelekea Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake wamenasa miguu yake. Na anasema kwa sababu hiyo ameanza mstari wa 16 anapeleka maombi, na kwenye maombi tunaanza kujua kwa nini anamwambia Bwana atazame miguu yake, lakini anapoenda kwa Bwana anataja shida yake nyingine. Haleluya. Lakini anasema yupo adui, sio mmoja, ni wengi ambao hawamtazami vizuri, wanamtazama kwa ukali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanamtazama sio kwa kawaida, wanamtazama kwa ukali. Wanamtazama kwa ukali. Zaburi ya 25 mstari wa 16. Nitarudi kwenye Zaburi. Kumbuka kichwa chetu, somo letu itatembea kwenye hii Zaburi, Zaburi ya 25. Kwa hiyo somo letu itakaa hapa. Lakini sasa nataka usome ile, tutasoma ile Zaburi ya 22 mstari wa 16. Zaburi ya 22 mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua miguu yangu, wamenizua miguu yangu, wamenizua mikono na miguu yangu, wamenizua mikono na miguu yangu. Anarudia maneno yanayotaka kufanana na yale yale, lakini haya maneno amegeuza kidogo. Kuna alisema adui hawa ni wengi, ni wakali, lakini anasema hapa, anasema hawa maadui sio wa kawaida. Mtazamo anavyowatazama haoni ukali wa kawaida, haoni kama ni adui wa kawaida, lakini ndani yake anaangalia, ndani yake, angalia ule mstari vizuri. Kwa maana mbwa wamenizunguka, wanatafuta miguu. Mbwa wamenizunguka. Anasema au mbwa ni waovu. Maanake mbwa ametafsiri watu kutoka kwenye watu hadi kwenye mbwa. Maanake ameanza kutazama yale mabaya na hasira walizonazo, anaona sio wanadamu wa kawaida, kusema ni wanyama, sio wanyama wa kawaida. Anatazama ndani, anaona ni mbwa, sio mtu. Kwa nini? Ule ukali uliopo unafanana na mbwa. Anapata tafsiri ya mbwa juu ya maadui ambao hawa maadui wanatafuta miguu. Sema miguu, sema miguu. Anasema mbwa. Kuna anasema adui ni wengi, ni wakali, ni wakali, ni wakali. Manake wakali, unajua kazi yake ni kupiga, kuangamiza, sio kwamba tu wanakutafuta tu, manake ndani yake wanapiga. Anaposema mbwa, anasema hawa maadui sio wa kawaida, ni adui ambaye akikukamata anakulalua, akikukamata anakung'ata, akikukamata hawezi kukuacha, anakuchana, akubakizi chochote. Haleluya. Nafikiri unafahamu wewe ambaye uliwahi kutana na mbwa mkali, huwa hachagui pa kung'ata, anaangalia ambapo atakung'ata akudhoofisha haraka. Haleluya. Lakini Biblia inaniambia kwamba hawa maadui wamenasa miguu ya huyu mtu wa Bwana, na huyu mtu wa Bwana anaelekea kwa Bwana kumwambia Bwana, nitakutazama wewe. Sasa ukisoma vizuri kule chini, kuna kitu cha ajabu utaona.
Kwenye ile Zaburi ya 22 mstari wa 16, kipengele kinachofuata kwenye mbwa wakali wamenizunguka, anasema kusanyiko la waovu wamenisonga. Manake wananichochea chochea kila ninapotaka kutafuta amani, wanatafuta kunichokonoa, wanatafuta namna ya kunifanya nisiwe na amani, wanatafuta namna ambavyo nijibu kitu wapate nafasi, wanatafuta namna ambavyo nifanye kitu ambacho kitawapa nafasi wao waweze kuwa na nguvu juu yangu, waweze kuniangamiza, waweze kuharibu, kutimiza azima ya uovu. Haleluya! Neno uovu linamaanisha matendo mabaya. Tofautisha dhambi na uovu. Uovu ni matendo mabaya, dhambi ni uasi. Lazima vitenge hivyo vitu viwili. Sasa ukianza na mimi kwenye ile somo utajiuliza swali, kwa nini miguu? Kwa nini miguu na sio mikono na sio kichwa? Kwa nini miguu na sio mikono na sio kichwa? Kwa nini hawa maadui wanakuwa wengi? Hawa watu waliojipanga kama mbwa wengi wanasimama wanatafuta miguu. Na Biblia inasemaje? Sio watafune miguu ili wainase miguu. Tuko pamoja? Anasema wavu wamenitegea, wavu wameninasa. Walipokusanya nguvu zao wakakamata miguu ya huyu mtumishi. Walipokamata miguu, lengo lao wamelenga miguu, lakini hii miguu manake ina muhimu sana kwao kuliko kiungo kingine. Haleluya! Kama swali ingekuwa mikono, kwa nini maadui hawakujipanga kukamata mikono? Ngoja nikurudishe kidogo, ngoja nikuhamishe upande wa pili. Kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari ule wa 15. Utanisomea hapo mama mtumishi. Sura ya 10 mstari wa 15. Twende mama mtumishi hapo.
Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Sawa. Kwenye kitabu hicho anatuambia ni mizuri miguu yao wapelekao habari za mema. Ngoja tuchanganye na kitabu kile cha Isaya sura ya 52 mstari wa 7. Unaweza ukatusaidia kidogo, ngoja tuangalie. Angalia kile kitabu cha Isaya sura ya 52, Isaya 52 ule mstari wa 7 anasema hivi: jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Hajasema jinsi ilivyo mizuri mikono au tumbo au kichwa au masikio au macho. Anasema jinsi ilivyo mizuri miguu yao wanaoleta habari njema. Tukienda kule anatuambia kabisa hiyo miguu, na ndio maana ukuta ukienda kwenye Biblia inasema utayari wa miguu tupatao kwa Injili. Haleluya. Kuna uhusiano mkubwa kati ya Injili na miguu yako. Yesu anapokuja msalabani anaangikwa, anataka watu wake wahubiri Injili, anaenda kukamata kwenye miguu. Biblia haisemi mikono, haisemi midomo inayohubiri Injili, inasema miguu inayohubiri Injili, habari njema. Haleluya. Anasema hivi, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Kuna mtu anayesikia anasema? Huyu mtu anayeleta habari njema, habari ya mema, huyu mtu anayeiambia Sayuni habari ya Mungu kwamba yuko Mungu anamiliki juu yako Sayuni, analeta mema, anasema ni mizuri hiyo miguu, ni mizuri hiyo miguu, ni mizuri hiyo miguu. Kwa nini miguu? Kwa nini miguu na sio kichwa na sio mdomo? Sasa hivi ukienda ukibeba habari njema unaenda kusemea miguu? Kwa nini Biblia inasema miguu? Lakini angalia upande wa pili, adui anapotafuta, anatafuta kukamata watu. Angalia Biblia inasemaje? Anasema anatafuta miguu, eh? Anatafuta nini?
Miguu. Kwa nini miguu? Kwa sababu leo ni siku ya kwanza najaribu kujenga msingi, ingalau Mungu akusaidie siku ya leo, kwa sababu sio rahisi sana kuyachukua maisha yako unayoishi na kuanza kuitazama miguu ili upate tafsiri ya maisha yako. Kwa jinsi ya mwili ni ngumu, lakini kwa jinsi ya roho inawezekana. Na ndio maana sina uhakika huyu mtu anaenda kwa Bwana anasema, Mungu, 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 miguu yangu, nimekuja kwako Mungu, miguu yangu, nimekuja kwako miguu yangu, miguu yangu, miguu yangu. Kwa nini anasema miguu? Manake alitafuta kila njia, aliona mateso yake, aliona matatizo yake, lakini bahati mbaya hakuona msaada mwingine, akarudi kwa Mungu. Hili sio jambo la mwilini. Haleluya. Na sina uhakika kama adui anataka kunasa miguu, ataanza kutafuta miguu yako kwa njia ya kawaida, atatafuta miguu yako kwa njia ambayo huijui. Kwa nini? Kwa sababu kwa jinsi ya kawaida utaiona miguu yako ni ya kawaida, lakini kwa jinsi ya rohoni imebeba maisha ya mtu. Haleluya, haleluya. Angalia, angalia vizuri, ngoja nikurudishe pale chini kwenye kile kitabu tulichokuanza nacho kile cha Zaburi ya 25 ule mstari wa 15 na wa 16. Nataka uone kwa umakini ule mstari wa 16. Ule mstari wa 16 sema, uniangalie unifadhili. Maanake huyu mtu amepoteza fadhili baada ya kupoteza miguu yake. Angalia, unifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Aha. Anaenda kuomba kwa Mungu, kumlalamikia, kupeleka maombi. Yeye ni mteswa, ameumizwa kwa sababu ya miguu.